Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 27 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Sirili wa Alexandria, askofu na mwalimu wa kanisa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Sirili alizaliwa mwaka 370. Aliingia utawani na baadaye alipewa upadre. Mjomba wake alikuwa Teofili, askofu wa Alexandria, mji mkuu wa Misri. Baadaye wakati ule alishika nafasi ya kwanza katika makanisa ya mashirika. Sirili alimfuata mjomba wake kama askofu huko Alexandria na aliliongoza jimbo lake kwa ujasiri, ambapo kulitokea usumbufu mkubwa. Mambo hayo yote yalisababisha mwanzo mgumu kwa mtu aliyetaka kutoa utumishi katika kanisa kutokana na elimu na bidii yake ya kuwaunganisha Wakristo. Katika mwaka wa 438, Nestori, padri mtawa, aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Konstantinopoli, Uturuki. Askofu huyo alifundisha kuwa kuna nafsi tofauti katika Kristo, ile ya Mungu na ile ya mtu. Kadiri ya mafundisho yake, Mungu alikaa ndani ya Yesu kama alivyokaa kanisani. Kwa hiyo alisema kwamba Mungu hakujifanya mtu kwa ajili ya mwanaye. Alifundisha pia kwamba Bikira Maria hakuwa mama wa Mungu, bali wa mtu aitwaye Yesu, ambaye ubinadamu wake ulikuwa nyumba ya Mungu. Hotuba za Nestori zilileta mgogoro mkubwa na upinzani ulitoka kila upande kupinga makosa yaliyokuwa katika maelezo hayo. Askofu Sirili alimpelekea Nestori barua mbili za kidugu, lakini Nestori alirudisha majibu ya kashfa tupu. Mji wa Konstantinopoli siku zile ulikuwa na hadhi kubwa katika ulimwengu wa siasa, hasa kama makao ya Kaisari. Hii inaeleza kwamba Nestori hakuvumilia kusahihishwa na askofu wa Alexandria. Tena katika kutetea imani, Askofu Sirili alifuata mapokeo ya Alexandria yanayojulikana katika historia kama shule ya Alexandria, yanayotegemea sana sala na imani. Lakini Nestori aliwakilisha shule ya Antiokia iliyothamini zaidi elimu na historia. Sehemu zote mbili walimuomba Papa Celestini, ambaye aliyachunguza mambo hayo katika mtaguso mkuu wa Roma, Italia. Baadaye Papa alitoa tamko kwamba Nestori alipaswa kujiuzulu kama angekataa kubadili usemi wake. Askofu Sirili aliteuliwa kuitekeleza hukumu iliyotolewa na kuhakikisha kwamba Nestori anajirekebisha. Lakini baadaye Nestori aliendelea tena na mafundisho yake ya kupotosha imani na kuwa mkaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Jambo hili lilisababisha kuitishwa kwa mtaguso mkuu wa huko Efeso, Uturuki mwaka 431. Mtaguso huo ulihudhuriwa na maaskofu wapatao 200 pamoja na Sirili akiwa kama askofu mkuu na mwakilishi wa Baba Mtakatifu. Nestori alikuwa pale mjini karibu na Efeso, lakini hakutaka kuhudhuria kikao hicho. Mafundisho yake yalitangazwa kuwa ni makosa. Alitengwa na kanisa, pia alitakiwa kujiuzulu. Lakini Nestori hakujali. Aliita mkutano wa maaskofu wachache waliomuunga mkono. Pia alifaulu kujipendekeza kwa Kaisari mpaka mwishowe Sirili alipofungwa kwa amri ya Kaisari. Sirili alivumilia, hakupiga kelele, bali alisisitiza mafundisho ya Efeso. Baada ya kifungo cha miezi kadha, Alifaulu kwa msaada wa dada yake Kaisari Pulkeria kurudi jimboni mwake. Kaisari Theodosi aliyempendelea kwanza Nestori, sasa alitambua haki ya Sirili na kumfukuza Nestori katika jimbo lake. Baada ya kurudi Alexandria, Sirili alijaribu kutafuta uwezekano wa kuwasahihisha wale wafuasi wa Nestori. Aliandika baadhi ya maandishi. Alikuwa mwanateolojia mashuhuri, akajulikana zaidi kama mwanateolojia kuliko askofu. Ndivyo anavyoheshimika mpaka hivi leo. Alikufa mwaka 444. Alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1892.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristu waliyemtumikia.
Msikilizaji, tarehe hii ya 27 ya mwezi wa 6, kanisa pia linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Ladislaus wa Hungaria. Mfalme huyu mwema alizaliwa mwaka 1040. Alikuwa kama baba wa watu wote. Raia zake walijivunia mfalme wao kwa haki. Ladislaus aliwapita watu wote wa Hungaria kwa fadhila na ushujaa wake. Vitani alipigana kwa uhodari ili kukinga milki zake, lakini vita alipokwisha alifanya bidii kuwastawisha watu wake katika amani na heri. Alitoa fedha yake kwa kuwasaidia wale waliosumbuka na kujenga makanisa na monasteri. Mwenyewe alishika mwenendo mtakatifu. Alikufa mwaka wa 18 wa utawala wake mnamo mwaka 1095, wakati alipotaka kwenda kupigana na Waislamu waliovamia nchi takatifu. Wote walimlilia sana mfalme wao. Michezo ilipigwa marufuku kwa muda wa miaka 3.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Sirili wa Alexandria na Mtakatifu Ladislaus wa Hungaria, tunaowakumbuka na kuwaheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunawatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Sirili wa Alexandria, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee. Mtakatifu Ladislaus wa Hungaria, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.